Alright, ladies and gentlemen, karibu kwenye Kamuhangire Podcast, na leo tunaenda kuzungumzia jinsi ambavyo daktari yeyote anaweza akaanzisha biashara mtandaoni kwa kutumia mitandao ya kijamii na kutengeneza pesa nyingi sana. Na leo ni siku ya ngapi? Ngoja nione. Leo ni Ijumaa. Kwa kuwa leo ni Ijumaa, ndugu yangu, episode yetu waga ni siku ya Ijumaa pamoja na Jumanne. Na kama unataka unajiuliza, hii episode waga ni lini? Ni Ijumaa na Jumanne. Na nashukuru sana kwamba umetune in leo, na hope utaangalia hii episode mpaka mwisho. Kama unasikiliza kupitia Spotify, kama unaangalia kupitia YouTube, kama unasikiliza kupitia Audiomack, kama unasikiliza kupitia Apple Podcast, kama unasikiliza kupitia Comcast, popote kule unaposikiliza hii episode, I appreciate you guys for tuning in. Na kama ni daktari au kama una rafiki ambaye ni daktari au kama unataka kuanzisha biashara mtandaoni, basi it's going to be a fun episode for you. And yeah, let's go along, my friends. Yes, karibu sana. Mitandao ya kijamii ni sehemu muhimu sana ya wewe kuweza kuwafikia wateja wako, na wateja wako wanaweza wasiwe pale pale ulipo. Sio lazima wewe wamekuzunguka wateja wako, na sio lazima kwamba wateja wako wakufuate. Unaweza kukutana na wateja na ukawasaidia wakiwa mbali hata na wewe. Kwa mfano, let's say una changamoto, kichwa kinakuuma. Sio lazima uende hospitali kutibiwa kichwa kinachokuuma. Unaweza kukutana na daktari au ukampigia simu daktari ukamwambia, daktari vipi? Kichwa kinaniwanga. Kinaniwanga? Ndio, kinakuanga mwanangu. Sasa hapo yani kinakuanga kiasi kwamba unabadilisha hadi script. Sasa daktari anaweza akakusikiliza mpaka akajua exactly what is your problem. Anapoona kwamba hii problem ime exceed elastic limit. Hivi mnatumia maneno kwenye medicine? Sidhani. Lakini sisi kwenye physics tunayatumia. Kama anaona kichwa kinachokuuma kimezidi ile extent ambayo ni ya kawaida, atakushauri bana, hiyo inabidi uende hospitali, au kwa jinsi ambavyo umenielezea kwa hizo symptoms ambazo uko nazo, hiyo sio kitu kikubwa sana. Jana umechoka, hujalala vizuri, umelala muda mfupi. Kwa hiyo huyu mtu umemsaidia, kwa sababu mara nyingi sana wasiwasi wetu sisi kama wagonjwa au sisi kama binadamu tunaohitaji ufumbuzi wa tatizo letu, changamoto zinakuwa sana vichwani na sio kwamba zinakuwa sana sana realistic. So wewe kama daktari unaweza ukaanzisha namna ambavyo unawashauri watu kwenye mitandao ya kijamii na wanakutafuta na wanakulipa kwenye mitandao ya kijamii kwa ushauri wako. Sawa. Sasa the biggest opportunity ambayo tuko nayo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kwanza unakutana na wider audience, unakutana na watu wengi ambao wanaweza kukusikiliza ukawatangazia kitu. Tofauti na zamani, ukitaka watu wafahamu kuhusu kitu unachokiuza, ilikuwa either uende kwenye magazeti utangaze, ubandike mabango kila sehemu, kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanafanya. Lakini sasa hivi 80% kwa mfano ya vijana wote Dar es Salaam wako kwenye mitandao ya kijamii. Ina maana ukianzisha biashara na unataka kuwafikia vijana mkoa wa Dar es Salaam, ni vizuri kutumia mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine. Sasa kitu kingine ambacho ni muhimu na ni kama opportunity kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kama mitandao ya kijamii inakupa nafasi ya kutengeneza authority mtandaoni, ya kujiweka kama thought leader, mtu ambaye inabidi usikilizwe kwa namna moja ama nyingine kwenye hiyo sekta au hiyo niche ambayo unaifanyia kazi. Kwa mfano, kama wewe ni daktari wa meno, ukajiposition kama mtu ambaye anaelewa afya ya meno kuliko watu wengi, kuliko madaktari wengine wote, hata kama sio kwamba unajitengeneza kama unataka kushindana nao, lakini the fact kwamba unatoa elimu na unawaelimisha watu inakufanya uonekane kama wewe ndo unaelewa zaidi hiyo mada kuliko wale ambao hawajajitokeza kufanya hivyo. Kwa hiyo hapa waga nashauri sana ufanye kitu especially ambacho unakipenda, kwa sababu utakuwa inquisitive, utakuwa very inquisitive, utakuwa mdadisi, utakuwa curious kuhusu hiyo mada yako kiasi kwamba itakuwa rahisi kwako wewe kuconsume knowledge na kujifunza na kuelimisha watu na kuifanya hiyo kazi bila hata kutaka kulipwa. Kwa hiyo kwa mitandao ya kijamii unaweza ukawavutia wateja wapya, ukawavutia watu wapya ambao wanatamani kupata huduma zako. Kwa hiyo kama tayari ushaanzisha biashara, basi tumia mitandao ya kijamii kupata wateja. Kama ushaanzisha tayari your own practice wewe kama daktari, basi tumia mitandao ya kijamii kuwapata wateja. Lakini kama bado, then jiweke kwenye mitandao ya kijamii wavutie watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kununua huduma zako za ushauri. Na nikiongelea huduma zako, unaweza ukashauri watu.
Yani aka ukawa consultant. Mtu yeyote anaweza ikawa consultant. Japokuwa mtu ambaye ni consultant ambaye anabeba ile title ya kuwa consultant na anaichukulia kama ndo kitu kinachomdefine, anaweza akanishangaa sana mimi kusema hivi. Lakini mtu yeyote anaweza kawa consultant. Consultant ni mtu ambaye anaomba ushauri kuhusu jambo fulani. Kamuhangire, una shida gani? Yani waliwahi kusema nina changamoto labda ya moyo. Okay. Kuna mtu ambaye waga namconsult kwenye mambo yangu ya moyo. Nile nini? Nilale saa ngapi? Nikimbie mita ngapi ili moyo wangu usije ukazima ghafla? Huyu ni consultant. Namuomba ushauri kwa sababu naamini ushauri wake. So mitandao ya kijamii ni sehemu nzuri sana ya wewe kutengeneza portfolio yako na kutengeneza authority na kutengeneza belief vichwani mwa watu kwamba wewe uko trustworthy na watu wanaweza kutafuta kwa ajili ya kuomba ushauri, especially kwenye hiyo biashara ambayo unataka kuifanya. Sasa utaniuliza swali, McBenvics, ni mitandao gani ambayo inafaa mimi kwenda kutengeneza biashara yangu kama daktari? Kama wewe ni daktari na unataka kuanzisha biashara mtandaoni, mitandao mizuri sana ya kutumia ni mitandao mikubwa mitatu. Mtandao wa kwanza ni Instagram. Na nikisema Instagram, moja nasema Instagram/TikTok. Kwa sababu Instagram na TikTok zilitengenezwa kwa ajili ya visual creatives, visual creators. Watu ambao ni wapiga picha, watu ambao ni painters, watu ambao wanatengeneza video huko na nini na nini. Tofauti na Facebook, tofauti na Twitter na Pinterest. Kwa Pinterest is the same. Kwa hiyo Instagram au TikTok ni mtandao mzuri sana kama unataka kuonyesha visuals, unataka na kama una biashara ambayo watu ni vizuri sana waone kitu unachokifanya, then ni vizuri sana ukitumia mtandao kama Instagram na TikTok, kwa sababu ni mitandao ambayo inawaonyesha watu kwa macho waone kile unachokifanya au kile unachokisemea. Kwa sababu siku zote binadamu, au kama unataka kuelewa jinsi ya kuelezea story, na story ndo namna nzuri sana ya kufikia mioyoni mwa watu. Sasa visual storytelling inafaa kama unaenda kufanya kwenye mitandao kama Instagram pamoja na TikTok. Okay? Sasa kule utapost visuals, utapost maswali na majibu kule kama unaulizwa na wateja wako. I say hivi kwa mfano, utumbo wangu ukiwa umejikunja, alafu na tumbo linaniuma, alafu nikanywa maji ya kunywa, si utumbo unajikunjua? Na unawaambia asante sana kwa swali hili, ni swali zuri. Na mara nyingi alafu unaendelea kuelezea kitu chako, unawapigisha point pale. Si umesoma medicine huko KCMC, sijui Muhimbili, sijui UDOM wapi huko na nili wanapahitaji kule juu Mwanza wapi, kuna shule moja ya medicine Mwanza. Ya, zipo shule nyingi za medicine. Kwa hiyo kule kwenye mitandao especially Instagram ni sehemu nzuri ya wewe kuonesha expertise yako. Kuonesha especially kama unatafuta wateja, kama unafanya ile tunaita B2C. Yaani kama biashara yako inawatafuta wateja directly. Sasa mtandao mwingine wa pili ni LinkedIn. LinkedIn ni mtandao ambao ni mzuri kama siku fulani unataka uje kuajiriwa, unataka uje kuajiriwa somewhere. Kama unataka kutengeneza professional connections au unataka kushare tafiti na vitu kama hizo, kujenga credibility kwa peers wako, watu wengine ambao nao ni madaktari au watu wengine ambao wanafuatilia hiyo industry. Ni LinkedIn ni mtandao mzuri sana wa kufanya hivyo. Sasa mtandao wa mwisho ni YouTube. YouTube inafaa kwa ajili ya content ambazo ni ndefu au ambazo umeingia kwa kina kuelezea mada fulani. Sasa kama tuseme unaelimisha, kwa mfano hii podcast utaikuta YouTube kwa sababu ni vigumu sana mimi kuiweka Instagram. Labda nitaweka kipande. Nahisi kuna mtu atakuwa anaangalia kipande sasa hivi. Sasa kama kule unataka kuonesha labda maelezo marefu, kwa mfano mimi waga napenda mazoezi na napenda kufuatilia mazoezi ambayo mtu anaweza akafanya labda nyumbani au gym. Sasa nataka nijue na kwa nini nifanye hayo mazoezi na itatokea nini kama labda nikiyafanya vibaya au nikiyafanya vizuri zaidi na vitu kama hizo. Sasa hiyo sio kitu cha kupata cha ndani ya dakika moja au dakika mbili. Kitu ambacho unaweza kukipata Instagram ni video ambayo labda ya dakika 10, 15. Okay? Sasa kule YouTube ndo sehemu nzuri sana. Kama kuna kitu unaenda kufundisha, basi tumia YouTube. Hata kama usipopata views, weka kule, weka kule, kwa sababu YouTube ni mtandao mzuri sana na algorithm yake iko tofauti, kwa sababu ukipost kitu Kinaweza kisikuletee matokeo leo, lakini over time kuna watu ambao walipost video miaka ya 2000, lakini mpaka sasa hivi zile video zinawatengenezea pesa. Kwa hiyo approach marketing kwa hiyo style. Okay? Now, asilimia kubwa sana hizi miaka wateja wengi wamekuwa wakitafuta msaada, especially wagonjwa wamekuwa wakitafuta msaada wa kidaktari kutoka mitandaoni. Yaani kwa mfano wewe ukiumwa, badala ya kwenda kumtafuta daktari wako hospitali iliyo karibu nawe, utaenda si ChatGPT, utaenda Instagram, utatafuta daktari, utaanza kusikiliza anaongelea nini. Utaenda Facebook, utatafuta daktari, utaenda Twitter, utatafuta daktari ili usikilize wanasema nini kuhusu hicho kitu ambacho unafuatilia. Sasa kama huyu mgonjwa anafuatilia daktari ambaye anaongelea kitu ambacho wewe ni daktari anayetibu hicho kitu, ni vizuri sana wewe ukiwa mstari wa mbele kumsaidia huyo mtu, aidha kwa kumshauri, kwa video au kwa uwepo wako mtandaoni, especially kwa kutoa ushauri, kwa kuzungumza. Na hata tukiangalia hashtags ambazo zina trend sana mitandaoni, especially hashtags za afya, tumeona kabisa hashtags ambazo zinahusu afya za Ask a Doctor kwa mfano, au health tips, ni hashtags ambazo zimekuwa zikifanya kazi miaka ya hivi karibuni, kwa sababu watu wengi wanahamia kwenye kuamini madaktari uchwara wanaokutana nao, kwenda kwa madaktari ambao wanajiweka na wametengeneza portfolio zao mtandaoni, wametengeneza uwepo wao mtandaoni, wakionyesha umahiri wao kwenye kazi na kwenye kazi wanazofanya. Okay? And by the way, ni rahisi kutengeneza biashara mtandaoni, ni rahisi kutengeneza uwepo wako mtandaoni. Mtu mwingine anaweza kahisi kwamba labda unahitaji mic kama ya kwangu, sio lazima. Mtu mwingine anahisi unahitaji kamera kama ya kwangu, sio lazima. Yaani as long as una simu ambayo inapiga picha vizuri au ina video nzuri au ni smartphone ambayo ina internet, unaweza ukaanzisha biashara mtandaoni. Kwa hiyo hicho kisiwe hakipaswi kuwa kikwazo, doctor. Sasa tuongelee challenges ambazo utakutana nazo wewe kama daktari, kama unakuja kuanzisha biashara mtandaoni. Kuna challenge kubwa tatu ambazo utakutana nazo. Changamoto ya kwanza ni kumanage muda. Time management itakuwa challenge. Madaktari wengi wako busy. Madaktari wengi wako busy. Kwa hiyo ni vigumu sana kumwambia daktari atengeneze content kila siku kwa ajili ya kuwavutia wateja wake. Ni changamoto. Sawa. Lakini kuna baadhi ya vitu ukifanya na ukielewa jinsi ya kutangaza biashara yako vizuri, kutengeneza content hakupaswi kuwa kugumu. Sawa. Unaweza ukakaa mkao mmoja ukatengeneza content za mwaka mzima. Unaweza ukakaa mkao mmoja ukatengeneza content za wiki nzima. Unaweza ukakaa mkao mmoja ukatengeneza content za mwezi mzima. Sasa inafuatana na strategy unayotumia kutangaza biashara yako. Na kwa mfano sasa hivi tuna tools ambazo zinaweza zikatusaidia. Kwa mfano kuna tools kama Canva, CapCut pamoja na tools nyingine nyingi mtandaoni zinakusaidia wewe uweze kustreamline kazi zako ambazo unafanya. Kama unatengeneza content leo au umetengeneza video ndefu leo, unaweza ukaenda CapCut ukaikatakata au ukatumia hata inbuilt features za Instagram pamoja na TikTok kuedit video yako na kuifanya iwe fupi. Sasa waga nashauri sana ukipost video tuseme Instagram, hakikisha ni fupi, isizidi sekunde 90. Hakikisha ndani ya sekunde 90, na by the way sekunde 90 ni nyingi. Sekunde 90 ni nyingi. Of course kuna mambo ambayo sekunde 90 sio nyingi. Lakini sekunde 90 ni nyingi. Kwa hiyo kwa video ya Instagram ni vizuri sana video zako zisizidi sekunde 90. Hakikisha video yako haizidi sekunde 90. Na kushauri isizidi sekunde 90 kwa sababu itakuruhusu pia uweze kuiboost pale ambapo utahisi kwamba ina message ambayo ungetamani wateja wako waione ili wavutie zaidi. So kama unataka uiboost, then tengeneza video ambayo haizidi sekunde 90. Hakikisha ukiwa unatengeneza video isizidi sekunde 90. Nimerudia sana ili unielewe. Okay? Kitu kingine ambacho kitakuwa ni changamoto kwako wewe kama daktari kwenye kuanzisha na kutangaza biashara yako mtandaoni itakuwa ni privacy na confidentiality ya taarifa za wateja. Sasa kuna baadhi ya regulations ambazo waga zinawabind madaktari kutunza taarifa za wateja. Sasa mara nyingi sisi ambao tuna biashara mtandaoni, ni vizuri sana ukishare testimonial, ukishare kuhusu taarifa, kuhusu especially mafanikio ambayo umeyapata kwa kumsaidia mteja wako. Sasa Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto, inaweza ikawa kidogo ngumu kufanya hivyo, lakini badala ya kuspecify, jinsi ambavyo unaweza ukatatua hiyo changamoto ni hivi: badala ya kuspecify baadhi ya vitu kuhusu kesi za wateja, cha kwanza unaweza ukatoa tu elimu. Unaweza ukatoa sana elimu na unaweza ukatumia story ambazo hautaji specifics za wateja. Kwa mfano mimi nikitoka hapa nikaanza kuelezea kuhusu wateja wangu. Kwa mfano kuna mteja wangu mmoja, yeye alisoma human nutrition na akaenda kuajiriwa sehemu, akapata kazi. Alikuwa na kazi nzuri sana. Tena kwa kuwa ana IQ kubwa, alikuwa ameajiriwa sehemu ambapo ni top. Yaani alikuwa kwenye executive position kule juu, yani kule ofisi kule juu kwenye kampuni yao. Yaani kama ilikuwa ni tuseme ni serikali, alikuwa ofisi ya rais. Okay. Sasa lakini alikuwa halipwi vizuri. Alikuwa halipwi vizuri, mshahara wake haukuwa mzuri. Alikuwa kwenye position kubwa sana, lakini mshahara wake ulikuwa sio mzuri kwa sababu probably ndo alikuwa ameingia kwenye game labda, na walikuwa hawathamini kazi anazofanya, japokuwa alikuwa analeta output kubwa sana. Sasa baada ya kufanya hii kazi kwa muda mrefu, akaanza kuona hii haitompeleka popote, japokuwa yupo kwenye position nzuri. Kama the sky is the limit, sio lazima uanzie hapa ulipo kuifikia hiyo limit ambayo ni the sky. Unaweza kuanzia kwingine kokote. Akaamua aache ile kazi aende kufanya kitu kingine. Na hicho kitu alichokifanya ni alianza kutengeneza content mtandaoni akiwashauri wanawake wajawazito kuanzisha biashara, I mean, wanawake wajawazito kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Na hao wanawake walishia kuja kuwa wateja wake. Sasa hivi ni mafans wake, ni watu ambao wanamkubali sana na ametengeneza nao a relationship kubwa sana. Sasa mimi nilimsaidia kwenye kutengeneza mbinu ya yeye kuleta hii biashara yake mtandaoni, na nimekuwa nikimshauri kwenye yeye kutangaza biashara na kupata wateja zaidi. Lakini hiyo biashara imewezekana na alianzisha bila mtaji. Of course kuna vitu ambavyo amewekeza mtaji kama labda kutengeneza bidhaa, kufanya nini, lakini the nature ya ile biashara mpaka amekuja kuileta haikuhitaji mtaji. Kwa hiyo hata wewe usiseme kwamba hauwezi. Mimi nimekuelezea hii story kwa sababu hapo nimeweka confidentiality. Japokuwa mtu ambaye anataka kufuatilia kwa kina, kwa kuwa anamuelewa, anajua nature ya biashara, kwamba mtu kama ni mfanya biashara fulani ameweka biashara yake mtandaoni, basi anaweza akaanza kumtafuta huyu ni nani, akagoogle akampata. Yeah. Kwa hiyo hapo sidhani kama ume breach confidentiality. Kwa hiyo unavyoelimisha unaweza kuweka na baadhi ya story mle ukiwashawishi wateja kuwaonesha kwamba okay, wewe una changamoto fulani na mimi naweza nikakusaidia kwa sababu nimeshawasaidia watu wengine. Kwa mfano kuna huyu mwingine ambaye alikuwa hivi na hivi, ambao unaelezea specifics ambazo zinawafanya wateja wakuelewe na sio zile specifics ambazo ni za case, za kikesi. Nice, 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 tumeelewana. Au nime beat around the bush madaktari. Okay. Mungu awatie nguvu. Lakini cha tatu ni kudeal na criticisms mtandaoni. Unajua mitandao ni sehemu nzuri sana ya kuanzisha na kukuza biashara yako. Lakini pia kuna criticism nyingi sana, especially kwa watu ambao hawaelewi biashara yako kwa undani, na especially kwa watu ambao hawana kazi actually, watu ambao wana changamoto, wana shida. Huwezi kukuta mtu ambaye ana furaha ndani yake. Huwezi kukuta mtu ambaye ana flow ya maisha yake, yani maisha yake yapo kwenye flow state. Yuko happy, mi hai chicks, mi hai. Yeah. Kila siku waga nikiwa kwenye podcast nikataka kuleta kitabu ambacho nataka nikuoneshe. Sikioni. Yaani sikioni, yani kitabu changu. Okay, sawa. Haina shida, Mihaly Csikszentmihalyi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Flow, cha Mihaly Csikszentmihalyi. Nitakuja kuelezea kuhusu kitabu kwenye episode zinazofuata huko mbele. Huwezi ukakuta mtu kwenye mitandao ambaye maisha yake yani hana stress na maisha akikuletea negative energy, huwezi. Kwa hiyo nakuelezea hivi kwa sababu kama ukija kuanzisha biashara mtandaoni utakutana nao hawa watu wengi sana. Hata mimi nimewapata. Mimi wengi wananiambia, wewe unataka kutushauri jinsi ya kuanzisha biashara. Mbona hujawahi kuanzisha biashara? Naambia, hii ndio biashara yangu. Yaani vitu ninavyokufundisha ni ujuzi ambao niko nao na nataka nikufundishe wewe, yani ili uweze kutumia kwenye biashara yako, kwa sababu huu ujuzi wewe huna.
Anzishe biashara huko, uza magari. Niuze magari? Kwa nini niuze magari? Sipendi kuuza magari. Ah, unaogopa kilimo wewe, unaogopa kwenda shamba. Nimewahi kulima by the way, nimewahi kulima, nimewahi kuanzisha kuuza baga mtandaoni, nimewahi kuuza sabuni mtandaoni, nimewahi kufanya graphics design mtandaoni. Sasa ule uwezo wangu wa mimi kutafuta wateja mtandaoni ndo nimeukuza kwa kujifunza marketing, na ndo ninachofanya, nawasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kukuza biashara zao kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii ndo biashara. Kwa hiyo hata wewe inabidi ujifunze kuhandle negative feedback, kwa sababu watu wengi watakuja, wewe ukiwa tuseme daktari afu unaanzisha biashara yako ya kushauri watu kuhusu huduma za afya mtandaoni, watu watakuja wengi, watakupa negative energy, negative feedback. That's normal. That's okay. Hauwezi kuwakataza wale watu, lakini unaweza ukacontrol jinsi ambavyo una react kwa hao watu. Na jinsi utakavyo react ni hivi: utawashukuru sana kwa comment zao, alafu utawaambia nakutakia siku njema. Basi. Hamna kitu ambacho kitakuharibia nguvu yako na akili yako kama ukifanya hivyo. Cha muhimu ni uendelee kujenga credibility kwa kuaddress zile myths ambazo zipo kwenye biashara hiyo, biashara yako especially. Sasa kwa mfano, let's say wewe ni daktari na unatibu changamoto ya akili, labda wewe ni mwanasaikolojia, something like that. Watu wengi hawaelewi umuhimu wa kuwa na mwanasaikolojia. Watu wengi hawaelewi umuhimu wa labda kwenda kwa therapist ukiwa na changamoto. Lakini wengi mitaani wana changamoto za afya za akili, na kwa sababu ni kitu ambacho sio predominantly addressed, sio kitu ambacho kinasemwa sana kama jinsi ambavyo tunaongelea changamoto ya maji, internet kukatika, sijui vitu kupanda bei, yani sio kama tunavyoongelea hivyo. Lakini wapo watu wengi wana hizo changamoto. Sasa the fact kwamba hao watu hawaongelei sana hizo changamoto haimaanishi kwamba it doesn't exist. Kwa hiyo it's your job wewe kama daktari mwanasaikolojia kuja mtandaoni na kutuelezea, ehe, sikiliza, kutokana na kwamba watu vijana wengi wa miaka ya hivi karibuni wamelelewa na wazazi ambao ndo kwanza walikuwa wanaingia kwenye ajira na kwenye kazi na kuanza kusoma shule na vitu kama hizo. Wengi walikuwa busy sana kipindi wanapata watoto wao. Kwa hiyo vijana wengi wana abandonment issues. Abandonment issues, walikuwa abandoned? Hapana, hapana, hawakuwa abandoned. Lakini walivyokuwa wadogo, wazazi wao walikuwa wanaamka asubuhi, wanaenda kazini, wanarudi jioni. Mtoto anabaki nyumbani akiwa ana mtu wa kuwa karibu naye. Ndio maana wengi hawako, mahusiano yao hayako stable. Kwa hiyo wimbi zima la vijana ambao tuko nao hapa wana hii changamoto. Sasa sio kwamba hii changamoto ni mbaya, lakini wanaweza wakaihandle kwa kuelewa hii changamoto kwamba ipo. Ah, Kamuhangire, kwani wewe ni mwanasaikolojia? Ndio, ndio. Mimi ni mwanasaikolojia. Okay? Sasa wewe kazi yako ni kujenga credibility mtandaoni, kuelezea watu vitu ambavyo hawafahamu. Ndio kazi yako. Na ukifanya hivi vitu, hichi kitu consistently, tuseme ndani ya miezi 6, utakuwa ushajenga credibility yako kiasi kwamba unaweza ukaja na offer yoyote ya kuwauzia watu huduma na wakaipokea, either kuwafundisha au kwa coach au kuwashauri au kuwapa huduma. Okay? Sawa. Sasa nataka nikuelezee baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kufanya kama ukitaka kuanzisha wewe biashara, kama daktari unataka kuanzisha biashara yako mtandaoni. Vitu vinne kufanya. Na nakuelezea hivi vitu kwa sababu mimi binafsi waga ninafundisha social media marketing, na ninaifundisha kwa mtu ambaye anataka yeye awe marketing department ya biashara yake, au yeye awe part and parcel ya marketing department ya biashara yake, hata kama una biashara ndogo. Na sababu kubwa ni kwa sababu mimi naamini kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya wewe mwenyewe bila msaada wa watu wengine kwenye kutangaza biashara yako kwa sasa hivi, tena kwa msaada wa AI. Okay? So kuna vitu muhimu vya kuzingatia. Cha kwanza ni hakikisha una share vitu ambavyo vinawasaidia watu na kuwaelimisha. Kati ya kazi kubwa sana za marketing department ni kuwaelimisha wateja juu ya huduma au hizo bidhaa ambazo unatoa, au huduma au kuwaelimisha kuhusu changamoto ambayo wako nayo hawa watu. Sometimes hawajui. Sometimes hawajui. Nina mteja wangu mmoja. Actually huyu mtu aliishia kutokuwa mteja wangu, lakini kesi yake ilikuwa hivi.
Yeye alikuwa ana deal na watoto ambao wana changamoto fulani. Kwa hiyo alikuwa anakuja kuwasaidia wazazi ambao wana mtoto mwenye changamoto ya namna hiyo. Sasa wakawa wanawasaidia wale watoto na watoto kweli wanapata msaada mzuri. Lakini wazazi wengi hawajui kwamba mtoto mwenye ile changamoto anaweza akatibiwa. Sasa wakimfuata mzazi wakamuelezea kwamba tunaweza tukakusaidia, mzazi anahisi kwamba hao wamekuja kula hela zangu, kumbe wamekuja kumsaidia mtoto. Na hata ikitokea hivyo, wazazi walikuwa hawaweki nguvu, hawaweki muda kwenye kumsupport mtoto kwenye kufikia yale matokeo ambayo wanayataka. Kwa hiyo alivyokuja kwangu nikamwambia, changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo kwenye biashara yenu, akaniambia, akanielezea hiyo changamoto. Mimi nikajua jinsi ya kutatua hiyo changamoto kwa sababu ndo kazi zangu. Mimi ni marketing strategist. Yeah. Nikamwambia sasa sikiliza. Mimi naweza kutengenezea strategy. Nikamtengenezea strategy, baadaye alishindwa kwa sababu alihisi kwamba na mimi naenda kula hela zake. Kwa hiyo mimi pia nilishindwa kumueducate. Yeah. Kwa hiyo nakuelezea kitu ambacho kilinishinda kukifanya. Okay? Kwa hiyo lakini that's the thing. Ukitaka kuwapata wateja especially baadaye sana, yani unataka upate wateja wengi baadaye sana, muda ambao utakuwa tayari, kwa sababu sasa hivi haupo tayari kuanza kupokea wateja kama ndo kwanza unaanza. Najua utasema kwamba nataka wateja sasa hivi. Hapana, probability ni kubwa sana kwamba haupo tayari kuanza kupata wateja. Unaweza ukapata wateja sasa hivi na ukatengeneza pesa and it's okay, lakini itakuwa vizuri sana kama ukianza pole pole na ukaanza kupata experience, kwa sababu biashara mtandaoni ni as ngumu as biashara huko nje. Yaani ni kwamba tu wale watu ambao wanafanya biashara huko nje, labda ya kuuza maduka au si kuuza nguo, si kuuza nini, wanahisi tu kwamba ni rahisi kufanya biashara mtandaoni. Of course ni rahisi kwa sababu sisi tunapata wateja haraka na tunajua namna ya kuwapata na vitu kama hizo, lakini sio rahisi kama inavyoonekana. Kuna changamoto nyingi pia kwenye hizi biashara. Sawa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vitakusaidia wewe kutatua vitu vingi kuhusu biashara yako kwenye kama unaanzisha biashara yako mtandaoni, kama daktari au mtu yeyote ambaye unanisikiza leo, ni kuelimisha wateja wako, ni kutoa educational value. Wafundishe baadhi ya vitu kuhusu biashara yako, wafundishe jinsi ya kudetect kwa mfano zile symptom mpya za mapema za kisukari, wafundishe jinsi ya kuepukana na kichwa kuuma, zile migraines, wafundishe jinsi inafuatana na sekta ambayo umechagua, inafuatana na niche ambayo umechagua. Wafundishe watu ndani ya hiyo niche jinsi ya kutatua changamoto ndogo ndogo. Hiyo kitu itawasaidia sana na itawafanya wakuamini, ili wakiwa na changamoto ambayo wanahisi kwamba hii ni personalized kabisa, nahitaji msaada wa moja kwa moja na mtu, then watakutafuta na wewe utabidi uwacharge kwa hiyo huduma. Okay? Hapo nahisi tumeelewana. Cha pili ni engagement. Kwenye mitandao ya kijamii kuna umuhimu sana wa engagement. Kwa hiyo kwenye point ya kwanza nimekuelezea kwamba inabidi ufundishe watu. Hizo ndo content za kutengeneza. Na usije ukaniuliza, McBenvics, nitapost content gani? Chukua simu, washa kamera, anza kuambia, leo nataka niwaelezee kuhusu unasema leo nataka niwaelezee kuhusu changamoto kubwa ya kisukari. Na kati ya changamoto kubwa za kisukari ni kwamba kisukari kinakuwa hivi na hivi na hivi, na kwa hiyo ili uweze ndani ya sekunde 90 ushamaliza hiyo video yako, ushatoa ushauri, alafu nawaambia bana ni follow, nitakuwa naelezea hivi vitu zaidi. Bas. Ukifanya hichi kitu kwa wiki 3, wiki 4, wiki 5, wiki 6, kila siku una post video moja au mbili au moja au mbili, then unatengeneza credibility kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu cha kwanza. Cha pili, hakikisha unafanya engagement. Mtu atakaye like video yako, mtu atakaye share video yako mshukuru. Mtu atakaye comment mshukuru kwa comment na umjibu comment yake. Tumia story kwa ajili ya polls zile. Hapo ndipo unaitumia mitandao ya kijamii kibiashara. Cha tatu, kuwa authentic. Na nikiongelea authentic namaanisha eleze, onekana kama wewe ni binadamu. Onekana kwenye maisha ya kawaida, jinsi unavyofanya kazi zako, jinsi unavyoenda kama ni kazini, kama ni hospitalini, jinsi unavyovaa koti lako, kwa nini unapenda koti lako. Hivyo vitu ni vidogo vidogo, ila vitakufanya wale watu ambao wanapenda content zako wa connect na wewe emotionally. Na hapa ndipo trick ilipo, kwa sababu unataka watu wakuamini ili wasifikirie kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawasaidia kwenye changamoto ambayo unaitatua kuliko wewe ambavyo unaenda kutatua hiyo changamoto. Okay? Kwa hiyo Kama ikitokea umemsaidia mgonjwa fulani na huyo mgonjwa amekuruhusu, labda umemshauri mgonjwa na huyo mgonjwa amekuruhusu, actually unaweza ukamwomba huyo mgonjwa, mwambie bana, kwa kuwa nilikushauri au nilikupa msaada na natamani sana ningepata watu kama wewe niwasaidie. Kwa hiyo unaweza nikakutumia wewe kama mfano au kama ukanisaidia tukatengeneza kama video au ya kuelezea jinsi ambavyo tulipitia hii safari kuanzia pale ambapo ulikuwa na hii changamoto mpaka tulivyoitatua. Yes. Sasa hiyo content tunaita user generated content au testimonial. Sasa hizi testimonial ni moja kati ya content ambazo zina nguvu kuliko aina yoyote ya content. Okay? Kwa sababu hizi ni content ambazo zinamfanya mteja, mtu mwingine ambaye ana changamoto hiyo aone mtu mwingine ambaye alikuwa na changamoto hiyo anakushukuru wewe au anakurifaa wewe kama mtu aliyemtatulia hiyo changamoto. Kwa hiyo ni rahisi kwa huyo mtu kumwamini huyu kuliko yeye kuamini wewe. Anaweza kahisi labda wewe ni tapeli, ila akiona mtu mwingine ambaye anasema anakushukuru, then inaondoa ile myth ya kwamba huyu, oh, asante sana. Okay? Kwa hiyo hakikisha umekuwa authentic, tumia hizo styles na vitu kama hizo. Hapo nahisi nimeingia ndani zaidi. Cha mwisho na cha nne na ambacho ni muhimu kuliko vyote ni consistency. Na nikiongelea consistency namaanisha kama umeamua unaanza kutengeneza content leo, tafadhali usiache. Usiache. Yaani utakuja kuregret kwa nini umeacha kutengeneza content. Kati ya regrets zangu kubwa ni kwamba nilianza kutengeneza podcast nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Lakini kwa kuwa nilikuwa sina kwanza sababu kubwa ni kwa sababu niliacha ni kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kuongelea kwenye podcast. Nilikuwa napenda sana niwe na podcast, nizungumze kwenye podcast, kwenye kamera na vitu kama hizo. Lakini sikuwa na vitu vya kuzungumza. So, wewe tayari una vitu vya kuzungumza. Kwa hiyo tengeneza content zako, tengeneza video zako, tengeneza vitu vyako, kuwa consistent na hivyo vitu. Ningekuwaga consistent kuanzia kipindi kile, almost miaka 8 hivi 7 imepita mpaka sasa hivi, probability ni kubwa sana kwamba nisingekuwa hapa unazungumza na mimi. Okay? Kwa hiyo tengeneza schedule ya lini utapost na saa ngapi utapost. Post kama wewe ni mvivu sana, basi post content nzuri angalau 4 au 3 kwa wiki. Sawa? Hakikisha kila wiki umepost content sio chini ya 4. Lakini kama wewe ni jobless na unataka matokeo makubwa sana na hii biashara unayoifanya, basi fanya hivi. Tengeneza angalau content mbili au tengeneza content angalau moja kwa siku. Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Kitaka matokeo makubwa zaidi, post 2. Usipost zaidi ya 2. Najua wengine wanapenda kupost nyingi na nini na nini ili mpate matokeo zaidi. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba ukipost zaidi ya mara 3, zaidi ya mara 2, mara 3, matokeo hayawi makubwa kama ukipost mara 1, mara 2. Okay? Kwa hiyo nakushauri post mara 1, mara 2, mara 1, mara 2. Usitake mafanikio ya haraka. Yatakuja. Siku moja yatakuja mafanikio ya haraka sana. Lakini fanya hivyo. Okay? Kwa hiyo yeah. Sasa nataka nikupe mifano ya madaktari. Kuna siku moja nilikuwa Twitter, nikaona daktari mmoja anazungumzia jinsi anavyowasaidia vijana ambao wana changamoto za afya za nguvu za kiume na vitu kama hizo. Na alikuwa anasema kwamba yeye anatengeneza almost milioni 46, si milioni kama kati ya 26 au 46, sikumbuki namba vizuri. Nikasema nilikuwa na mwanzoni nilikuwa nahisi kama it's impossible. Lakini baada ya kuanza, baada ya kuingia kwenye marketing deeply na kuisoma na kuanza kusaidia wafanyabiashara wengine kwenye kutangaza biashara zao mtandaoni na kuangalia vitabu vyao, pesa wanayotengeneza, nikaja kugundua milioni 20 ni pesa ndogo sana kutengeneza kwa mwezi kama umeseti vizuri biashara yako. Sasa mtu mwingine ambaye hana biashara au biashara yake ni ngumu kupata hata milioni 1, anaweza kahisi hichi kitu anachokisema ni kitu cha kiabunwasi. Abunwasi. Hivi Abunwasi ni nani? Sasa lakini wapo watu wengi ambao wanatengeneza pesa nzuri zaidi kwa kuwasaidia watu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na wewe ndio inabidi iwe hiyo kazi yako. Okay? Lakini ngoja nikupe mifano ya madaktari ambao nawafahamu. Na nitakupa mifano ya madaktari ambao sio wa Tanzania kwa sababu sijui nikiwataja hawa wa Tanzania kama wameniruhusu. Lakini wapo madaktari wengi Tanzania ambao nawafahamu, wapo online, wanashauri watu, wanatengeneza content online na wanatoa huduma zao za ushauri kwa watu kwa malipo. Sawa. Kuna daktari mmoja nilikutana naye nikiwa Marekani. Huyu daktari alikuwa ni chiropractor. Wale watu ambao wewe si daktari, unajua chiropractor nani?
Wale madaktari, kwa wewe ambao hujui chiropractor ni nani? Chiropractor ni wale madaktari ambao wanakunyoosha, wanakulaza sehemu chini, wanakubamiza nanili joints zako, wanahakikisha zimecrack. Ehe. Sasa nilikutana na yule chiropractor, nilitaka nimtengeneze website, nilitaka nimsaidie kutengeneza content zangu za social media ili azidi kupata wateja. Sasa akaniambia, ungekuja miaka 20 iliyopita tungefanya wote kazi mpaka sasa hivi, lakini umechelewa, mimi na staff mwaka kesho. Sasa nikamuuliza, unatumia mitandao ya kijamii? Akasema ndio, lakini sana sana huku nilikuwa natumia website na blog. Sasa ukiangalia yeye alikuwa na focus sana kwenye website na blog kwa sababu that's digital marketing. Ndio maana digital marketing ni kutangaza biashara kwa kutumia mitandao, kwa kutumia internet, kwenye internet. Yeye alikuwa amefocus kwenye blogs na websites kwa sababu kule ndo kwanza wazungu internet yao speed kubwa sana, ni rahisi kuclick kwenye website, ishafunguka, ashaona anachotaka. Kama sisi ambavyo una click kwenye account ya mtu kuona bio yake ni haraka vile vile. Okay? Kwa hiyo madaktari wengi wanapata deals nyingi kutoka kwa wateja, aka kuwapata wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sawa. Kwa hiyo kama una vitu unaweza ukaleta mtandaoni, vitu vya kufundisha watu, vitu vya kuvibe na watu, itakusaidia sana. Nikuelezee, mitandao ya kijamii itabadilisha maisha yako haraka kuliko ajira yako. Akia nani nakwambia. Mitandao ya kijamii itabadilisha maisha yako haraka kuliko hicho kitu unachokifikiria sasa hivi. Okay? Kwa hiyo ukitumia mitandao ya kijamii as if unataka utafute watu ambao unaweza ukawasaidia kwa vitu ulivyo navyo. Yaani siri kubwa ya kupata pesa niliyoigundua mimi ni kwamba, cha kwanza, ukikimbiza pesa au ipati, ukikimbiza pesa nayo inakimbia. Cha kwanza. Cha pili, ukiivutia pesa, yani ukijitengeneza kiasi kwamba pesa yani lazima ikutafute, aka kwa kuongeza thamani ya wewe ni nani. Tuseme wewe ni mchimba mashimo ya choo, alafu ukawa noma kwenye kuchimba mashimo ya choo kiasi kwamba mtu mwingine afikiri kuchimba shimo la choo bila wewe, then pesa itakutafuta. Yani wewe umekuwa wa thamani kiasi kwamba bila wewe mashimo ya choo will never be the same. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana ujifunze hilo jambo. Ukijiposition kama unakuja kuwasaidia watu hata bila kujali pesa, saidia hata watu 100, watu 1000, as much as you can. Hiyo itakutengenezea pesa zaidi kuliko ukifocus kwenye pesa. Sawa? Kwa hiyo lakini ukija kwenye mitandao, avoid sana sana kutumia labda maneno technical. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi sijakutajia mambo technical kuhusu marketing. Okay? Japokuwa naweza nikakutajia. Lakini wewe unaweza ukaja kwa mfano mtandaoni ukaanza kuongelea cardiovascular issues au sijui jinsi ambavyo inaitwaje ngozi ya juu na ngozi ya ndani? Endodemic na epidemic. Ni epidemic? Sidhani kama ni epidemic. Sidhani kama ni epidemic. Mnisamee. Mnisamee. Okay? Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Sasa nataka nikuelezee baadhi ya tools ambazo unaweza ukatumia. Na nimekuelezea moja kati ya hizo tools ni Canva. Tumia Canva na hizi nina video moja, kama unaangalia hii YouTube, then kuna video moja ambayo nimeingia kwa ndani kuelezea kuhusu Canva. Ndani ya nusu saa utakuwa ushajifunza kila kitu kuhusu Canva kama hujui kutumia Canva. Lakini pia kama unataka kutengeneza content nzuri, kuzipolish vizuri, unaweza kutumia AI, kutumia ChatGPT kutengeneza kuscript na vitu kama hizo. Okay? So unaweza ukaendelea kujifunza. Sasa mimi binafsi ningekuelezea sehemu ya kwenda kujifunza marketing, lakini mimi mwenyewe nina madarasa ya marketing. Kwa hiyo kama wewe ni daktari na unataka uanzishe biashara mtandaoni, mimi naweza nikakusaidia kuanzisha hiyo biashara, kuanzia kwenye kujua ni wazo gani, ni watu gani ambao unataka wahudumie na hiyo biashara yako, kwenda mpaka kwenye mitandao ya kuchagua, kwenda kwenye jinsi ambavyo utaenda kutengeneza content, content gani za kutengeneza, vitu gani vya kusema kwenye content, script za kutengeneza, na kufundisha kila kitu jinsi ya kufanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay? Na gharama ya hizi program zangu inaanzia kama 499,000 mpaka 1,500,000 kulingana na vitu unavyotaka. Okay? So it will be up to you, but lakini I'll really really be happy to help you kama utakuwa na Utakuwa na uhitaji. Kama wewe ni daktari ambaye una struggle kutengeneza biashara mtandaoni au ushaanza au upati wateja, mimi nipo, naweza nikakusaidia kupata wateja wako. Unachohitaji kufanya ni kunicheck DM au kunitext kupitia WhatsApp kama una namba yangu ya WhatsApp, alhamdulillah. Yeah. Lakini pia kama unataka kujifunza zaidi, unaweza ukaingia YouTube, nikakufundisha kila kitu YouTube. Waga kwenye podcast zangu pamoja na vitu vingine, waga nazungumzia sana haya mambo. Okay? Karibu Zilim Digital Marketing Academy, nakufundisha jinsi ya kuanzisha na kutangaza biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii. Ndugu yangu, inabidi ujifunze kwamba kuna sababu kwa nini Mungu amekupa hiyo elimu ambayo umeipata. Yaani yoyote yule ambaye wewe niye. Kama wewe ni umesoma walimu sio wa physics huko, kuna sababu kwa nini Mungu kakupa hiyo elimu. Hajakupatia bure. Kuna sababu kwa nini Mungu kasababisha mpaka hivyo vitu viwezekane. Sasa wewe inabidi uvitumie hivi vitu especially kuwasaidia watu. Kama unataka kutengeneza pesa, vitumie kuwasaidia watu. Na najua najiuliza, nitavitumia vipi kuwasaidia watu? Hiyo mbona ni sehemu rahisi sana. Njoo kwenye mtandao waelimishe watu. Kuelimisha ndo hatua ya kwanza kwenye kuwasaidia watu. Kwa mfano mimi hapa nilichofanya, nimekusaidia. Probability ni kubwa sana kwamba ukihitaji msaada wangu utanitafuta, which by the way, alhamdulillah, ukihitaji msaada wangu utanitafuta. Okay? Basi nashukuru kwa kuwepo kwenye podcast, nashukuru kwa kuwa na sisi. Kama utakuwa na swali my friend, nakukaribisha sana. Lakini nimetengeneza community ya hii podcast. Kama unasikiliza hii podcast, basi nakuomba ujiunge na community ya hii podcast. Ni bure kabisa kujiunga na community ya hii podcast. Tutakuwa tunashare baadhi ya pointers na vitu kama hizo. Kama unataka kuwa na sisi, cha muhimu unitafute, uniambie unataka kujiunga kwenye community ya podcast, then utakuwa unanishauri kwenye unataka episode iende vipi. Utakuwa unapata kuiona podcast kabla ya watu wengine, utakuwa unapata taarifa kuhusu podcast kabla ya watu wengine wote. Lakini pia tukiwa na workshop yoyote ya kufanya kama ni ya digital marketing, utakuwa unapata taarifa zaidi kabla ya kupelekwa kwenye ulimwengu huko. Okay? Nashukuru sana kwa kuwa na mimi. Mimi naitwa Elius Kamuhangire. Tutaonana tena kwenye episode inayofuata. Okay, bye bye.